Ya wenzetu hapa ndani amechukua hatua, ameniandikia ujumbe, anasema yeye anaitwa Ezra Daniel, simama ulipo. Anasema ni mmiliki wa biashara ya ushonaji, alianza na cherehani moja, sasa ana mashine 20. Uko wapi Ezra? Ezra, piga makofi kwa ajili yake. Maana networking maana yake unapaswa kumtembelea, muulize ulifanyaje, muda hautoshi, ningempa kipaza sauti aseme. Asante kaka, Mungu akubariki. Kaspo, karibu.
Watu wanangu wa Bongo, hamjamboni? Kwa mandugu zangu Waislamu, salamu alaikum. Na mandugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina najulikana kama Cassypool, wananifahamu kule Kenya kama Chawa Rais, na kwa extension niliongezea nikasema ya kwamba siwezi kuwa chawa rais mmoja, lazima ni combine zikuwe chawa marais. Sasa mimi ni chawa Mama Samia Suluhu. Jipigieni makofi tafadhali. Kwanza nataka kumshukuru Msiri na Mwana na kamiti mzima kwa kufanya jambo ambao mimi sikutarajia watu watakuwa wengi hivi. Nyinyi kwa kujitokeza ni jambo muhimu sana, na nachukua nafasi hii kuwashukuru na nataka mjipigie pia nyinyi makofi. Nyinyi ni watu wa maana sana. So wazungumzaji ambao wametoka nyuma yangu wamekuwa wakiongea na wamekuwa wakiongea maneno mazuri sana, na imekuwa ni maneno ya kuwainua roho na kuwafariji roho. Lakini yangu kwa sababu naongea kuhusu amani, labda itawapunguza roho kidogo, kwa sababu kuna reality, lazima tufanye kitu inaitwa reality check. Na watu ambao wako kwenye hii ukumbi wengi wao ni ma-Gen Z na millennials ambao wako hapa hivi. Sijaona wazee kwa wingi, lakini nyinyi ndio future ya nchi. The reason why nataka kuongea kuhusu amani na aspect ya amani ni kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi ambayo tunaifahamu, East Africa ni nchi iliyo bora ambayo iko na vijana ambao ni vibrant. Leo hii kwa hii ukumbi ukiangalia kila kijana, hakuna kijana ambao ako na chunusi kwa uso, kwa sababu wanakula vizuri na wanalala vizuri. Ukienda kwa nchi mataifa kama Kenya ambapo natoka, uende Congo, uende Uganda, utarealize sisi tunaumia sana na chunusi kwa sababu ya pressure na macho nyekundu ya kukimbia. Na ningependa muishi hivi vile mnaishi. Mnaishi kwa amani, mnaishi kwa upendo. Tunatamani sana pia sisi tungekuja tuoe wa Tanzania. Pia ni ngumu sana kwa sababu pia mtupendi, kwa sababu mnajua sisi ni watu wa fujo. Lakini kwa hayo pia tunataka tutumie fursa hii kwa kuongea kuhusu amani. Wana Nasiri, tuongee tusiongee? Tuongee tusiongee? Basi mnanifahamu sana kwa sababu kulikuwa na jambo ambalo lilifanyika Kenya ambayo inaitwa the Gen Z Revolution. Na mlisifia sana kwa mitandao za kijamii, mkasema mandugu zetu wa Kenya wamejitokeza, wako kwenye street wanapiga kelele kwa sababu wanataka mapinduzi. Na mkasema tumebeba kikombe kwa sababu sisi ndio tunapiga kifua na tunajua kuongea na tunajua kufanya mambo ambao dunia mzima inatusikia. Ilikuwa ni jambo ambalo lilishika taifa, jambo ambalo lilishika ulimwengu mzima. Na mimi ndo nilikuwa niko kwa my peak, kwa sababu hizo enzi mimi ndo niliintroduce uchawa Kenya, tukiwa na rafiki yangu ambaye anaitwa KRG The Don, ambao wengi wao mnamuelewa kama mwanamuziki. Kabla hiyo taharuki haijafanyika, nilipigiwa simu na mwanasiasa mmoja akaniambia, njoo Serena Hotel, nataka nikuwe na mambo na wewe tuongee mambo mawili matatu. Kama kawa nikajua naenda kufanya maokoto. Nilijitoa nikajipeleka Serena Hotel, nikapata kuna maokoto na pia kuna mambo anafaa kuniambia ili tufanye tusongeshe mambo. Akaniambia tumepanga mipango ambayo tunataka kumobilize vijana zaidi ya nusu milioni waende kwenye street. Na tunajua through your influence, ukiweka kwenye mitandao za kijamii, utatoa vijana waende kwenye street. So kazi yako ni rahisi sana. Wewe kwenye mitandao zako za kijamii posti na useme ya kwamba tunahitaji vijana waende kwenye street. Mpunga ambao ilikuwa iko pale kando ilikuwa ni mpunga mzuri sana ambao ingenibadilishia maisha kidogo.
lakini sio sana. Na mchongo pia ilikuwa mezani ambao ni rahisi sana mimi kusimama kusema tu wanangu, we tutoke twende kwenye street ili tufanye mambo mawili matatu tueleweke. Lakini tulifanya, mimi mwenyewe nilikuwa na mkutano nikasema kwamba miaka 20 kutoka sasa niko na watoto wadogo na kuna wengine ambao niko nao tayari nimezaa kila kona ya nchi. Wao wataishi wapi kama hii nchi tutaiangusha na tutaichoma? Where are they going to stay? Where are they going to live? And then nikaangalia hiyo mpunga, nikaangalia, nikaambia dogo, nikamwambia sikiza, nitakupigia simu kesho tupange ndo tujue vile tutaeneza hiyo maneno. Nilijitoa nikaenda nyumbani, nikakaa na nikazima simu. True to his word, after 2 weeks kukaanza kuwa na ma-celebrities ambao wanapost kwenye mitandao za kijamii ya kwamba sisi wote tutoke, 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 tutoke kwa sababu tunataka kubadilisha nchi. Na kweli ilikuwa ni taharuki kubwa sana kwa sababu watu walijitokeza kwa wingi. Nilipokuwa niko kwenye nyumba nikaandikiwa SMS tena, wakasema kuna kitu inaitwa kusalimia. Unakuja street ama tukusalimie? Nikasema heri mnisalimie kwa sababu hapa penye niko naona ni kama mtu anioni. Na kweli nilisalimiwa sana na madogo. Walinitumia ma SMS za matusi, wewe utoki nini, msaliti. Na ikaenda vile ilienda na nchi ikachafuka na dunia ikapata kutazama. Ilikuwa ni funzo kwangu ya kwamba wakati shetani anataka kuharibu taifa, hatumii wazee, anatumia vijana wadogo ambao ni nyinyi wenye mmeketi hapa kwa hii nyumba leo hii. Nimekuja na wasia moja tu kuwaomba ya kwamba Mungu amewapa taifa ambao ni taifa iko na amani na ni taifa ambao mnajivunia leo hii. Sisi wa Kenya tulikuwa tunapiga kifua tukisema vile tunajua Kiingereza. Tunajua sana Kiingereza, sisi ndio international. We have the best airport in the world. We have the best facilities. We have the best city yenye mnakuja kushoot video. Leo hii ukitoka JKIA ukuje ushuke hapa Julius Nyerere International Airport, inakaa ni kama Ulaya na ile inakaa kama ya kijiji ambao labda ni airport kule Mwanza ama sijui ni wapi kwingine. Hii yote ni sababu tulikuwa tunavimba na tukaalau shetani akaingia, shetani ambao ni mwanasiasa fulani amekaa anapiga hesabu zake, anasema ya kwamba vipi mimi pia nitaingia kwenye keki ya kitaifa, nitumie vijana wadogo kwa kupata keki ya taifa. It is painful, it is sad. Mnaweza ongea kila kitu hapa, mnaweza kusema kuwekeza manini. Nimeona mchungaji ameongea maneno mazuri, mmepiga makofi. Without peace, hamtafanya hizi vitu zote. You need peace to do what is supposed to be done. Na ndo wasia yangu leo hii, mandugu zangu, wadogo wangu, nawaomba tafadhali. Mnanifahamu sana kwa mitandao, labda mnaonanga mimi kichaa, lakini at times I talk sense because I've seen war and I've seen things that you have not seen. Leo hii nyinyi kama Watanzania, vijana wadogo, msikubali kushurutishwa, msikubali kuambiwa na wanasiasa ya kwamba leo mnafaa kupigania kitu fulani. There is forum that you can discuss about things. Nyinyi ni watu ambao mmerudi shule saa 8 na mmesoma na mmecheza. Simuongee kwa njia ambayo mnaweza kuzungumza. You talk to one another rather than kupigana, rather than kwenda maandamano. Na ndo leo hii tunasifia. Mimi leo nikikuja Tanzania mimi nakaa natulia. Msiri na Mwana pole, leo nilikuwa nitoka, nilikuwa naendesha vibaya sana. Nikatumia busara na hekima kuambia kwamba naenda pahali, lakini nimekunywa dawa, nimerudi sikia vizuri, na nilikula chakula sana ya kutosha jana, nimekula nyama kilo 1 na chumvi. Kenya mnakula kuota mko 8. Kwa sababu gani? There is no food that can feed everyone. Kwa sababu gani? Hakuna kilimo, vita iliharibu kilimo. Na tunaisema peupe. Kwa sababu gani? Hatuna cha kujivunia. Na tunawakumbusha kwamba nyinyi hamjaiona vita, nyinyi hamjaona maandamano. Msisifie vitu kwa mitandao kwa sababu majirani wenu wamezifanya kwenye mitandao. Learn to respect the authority. Learn to respect the authority ya dunia na ya mbinguni. Hapo tu ndo mtaweza kufanikiwa na mambo ambao hii nchi inafaa kwenda mbele. Nikimalizia, kwa sababu najua MC ni very harsh MC.
Anataka kusema ndo tunamalizia, ndo tunamalizia. MC, nimetoka Kenya, nimepanda ndege, nimekuja hapa bana. Nikaribishe tu na heshima kidogo.
Yesu na dakika moja wakati unamalizia.
Asante. Ladies and gentlemen, tukimalizia nataka niwaambie kitu moja. Juzi tulikuwa na mwanangu fulani tunaenda Zanzibar. Tukakutana na IGP wa Liberia. Tulikuwa tunaongea naye, nikamwambia how do you find Tanzania and how do you find Zanzibar? Akaniambia it's a very peaceful country that I would wish even to buy a house and settle here. Nikamwambia kibahati mbaya mwanangu hawaruhusu watu wa nje kununua, labda wewe msichana hapa. Akasema I'm even willing to marry a girl from Tanzania kwa sababu ya mazingira ambayo ni sawa. Aliniambia Liberia miaka kama 30 na kitu iliyopita walikuwa wanapewa free visa to America. Wanapigiwa rubber stamp wakiingia pap America. Walikuwa wanafanya white collar job. Wa Nigeria na wa Ghana na zile nchi zingine zilikuwa zinafanya kazi zile za mikono. Walikuwa wanapata 3 meal a day. Siku moja mwanasiasa akaamuka akasema, sikilizeni, hii 3 meal yenye mnapata kila siku inafaa mpewe 5 meal. Kwa sababu serikali kwanza haifai nyinyi mfanye kazi, kwa mnafaa kukaa kwa nyumba, mnapewa hela na mkioa mnapewa hela, kila kitu mnapewa. So hii serikali ni mbaya. Wakasema da, huyu mtu ana point kwa sababu sasa tumepata hizi vitu zote. Wakaingia kwa vita miaka 17. Leo hii Liberia 75% hawana umeme, hawana visa. Wakiapply visa 5000 wanapata watu wawili. Ni ishara ya kuto kusikia maneno ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu na inatoka kwa viongozi. Ninaomba nikimalizia, tafadhalini Watanzania, ishini kwa amani, msiharibu nchi yenu. Nchi yenu ni bora sana, msikubaliwe kutumiwa na wanasiasa, mzidi kukua, mna support. Na nikimalizia, supportini Mama Samia Suluhu, mpende. Alafu tunasema mama mitano ngapi? Asanteni, God bless you so much.
Asante Kaspo, piga makofi mengi tafadhali. Yes. Asante, tunashukuru sana. Wakati huu naomba niwakumbushe conference hii imefanyika. Tumemaliza zoezi la vyeti, lakini sasa nitumie wakati huu kumkaribisha tena mbeba maono CEO wa Msiri na Wana aje atupe neno rasmi wakati tukielekea ukingoni. Niwakumbushe tu leo ilikuwa ni mwanzo wa hizi semina ambazo zitatusaidia kubadilisha mawazo yetu na zitatuelekeza jinsi gani nzuri ya kuzitega pesa. Kwa majina naitwa MC Manyama, the tallest MC. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha jambo linaenda sawa sawa, na kama nimeupiga mwingi nisikie makofi mengi. Barikiwe. Instagram natumia MC_Manyama. Msiri, karibu.
Mambo vipi? Hii inaonyesha kwamba wana mmeelewa somo. Hii inaonyesha kwamba tumeshakuwa wakubwa. Kakaangu Chenja, nakuomba kidogo hapa nikiwa nashukuru nawe uwepo hapa. Ya, kaka Chenja bwana ameanza kuniamini kitambo sana na ni connect na mkuu wa wilaya ya Ilala. Ya, kabla sijaongea chochote nilikuwa naomba MC. Kaka katoka mbali, alikuwa Dodoma na ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda, si ndio, Dar es Salaam. Huyu ndio mwenyekiti na taifa. Kwa hiyo najua wengi walikuwa wanatamani kutoa salamu za hongera, lakini nakupa dakika moja tu kakaangu, nisingejisikia vizuri uondoke kabla hujaongea chochote. Unajua sekta yenu ndio imetoa ajira nyingi sana, na ndio mimi marafiki zangu wengi sana ni mabodaboda, au sio bana? Na hata hapa aliyenileta na vazi langu ile ambayo amenitengenezea designer wangu anaitwa Kasi Best, nimepanda bodaboda hivi hivi, ndio ujue jinsi gani ambavyo mimi nakubali sana wanangu wanaopambana, si ndio? Basi nakuomba dakika moja alafu tumalizane nao. Karibu.
Msiri na Wana hawaelewi. Msiri na Wana wanasema sisi ni wana wa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Langu jina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, na kwa sasa nipo Taifa, na nimekuja na vijana wangu, na hii elimu ambayo tunaopewa ni muda mchache sana.
Ukiona katika sekta ya usafirishaji wa bodaboda na bajaji sasa hivi tumebadilika. Takribani tuna miezi mitano tuliweka wazo letu lazima tuwe na sakosi zetu, na mpaka sasa tumefanikiwa, tuna 8,990,000. Kwa bado tunadaiwa hela kidogo tu kuwepo na sakosi ya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa nini hii elimu tulioipata hapa, kama ulikuwa wakati natolewa elimu watu wengi ulikuwa una chat, hauwezi kuondoka na kitu. Lakini kwa nini sisi tulipata wazo la sakosi? Kwa sababu sisi ni maafisa usafirishaji, tunasafirisha abiria kwenda eneo mbalimbali. Sasa tukachukulia, tusichukulie abiria nimemtoa Mwenge nampeleka Kariakoo kwa shilingi 7,000 au 8,000. Sawa eh? Usitegemee ile kubwa. Kwa hiyo sisi tukachukua minimum, hatukuchukua maximum. Tukasema 1,000 ni ndogo ikiwa moja, lakini 1,000 zikiwa 10 tayari ni shilingi ngapi? Shilingi 10,000. 10,000 ikiwa moja ndo unaweza ukaenda huko Kidimbwi na wapi, lakini zikiwa 30 tayari una bei gani? Una 300,000. Sawa? Kwa hiyo ukipiga ndani ya mwaka mmoja, kwa hiyo una 3,600,000. 3,600,000. Kwa nini tajiri akupe pikipiki ajui ugonjwa wako, ajui mkataba wako, na wewe hata ukimwambia unaumwa malaria anakuja kupola ile pikipiki. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo nimepewa tu nisalimie kwa dakika moja. Kwa hiyo hii elimu aliyotoa ni kubwa na ni kubwa kwetu na inaongeza tija. Na niwaambie tu huku katika sekta ya usafirishaji tumepata watu wana elimu za juu, watu wamemaliza vyuo wamekuja kujiajiri kwenye bodaboda. Watu wana degree, wana diploma zao wamekuja kujiajiri kwenye swala la usafirishaji. Lakini bodaboda kwa leo hauwezi ukaendesha bajaji kwa siku bila kupata 60,000. Sasa 60,000 ukiamua uweke 30,000 tu kwa mwezi, bei gani? Una 900,000. Kuna mtu mwingine ndani ya serikali anapata mshahara huo? Sijui tumeelewana. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana, na sisi kama shirikisho la vyama bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na taifa tunatoa pongezi. Na wewe ulisema unataka kwenda sehemu mbalimbali, mimi na connection ya mikoa yote kama shirikisho la taifa nitakupa, na ukihitaji mikoani tutakwenda wote, tutakuitia vikao kubwa. Tunapenda utoe elimu kama hii waweze watu kujiajiri, kwa sababu ajira ni ndogo. Leo unaweza ukauza hata spinachi, ukauza karoti, ukauza bamia, sawa, unaingia sokoni na vile vile ukawa tajiri vile vile. Kwa hiyo kwamba tusikate tamaa. La mwisho ni mpongeze, tumemwona mtu kutoka nje amekuja kuhubiri amani yetu. Hii amani jamani tulikuwa nayo ni tunu yetu, kwa sababu sisi majanki tuna uwezo wa kukimbia kokote. Tuna mama zetu, tuna baba zetu, tuna watoto wetu. Tumeona huko Kongo tu kidogo. Kwa hiyo la mwisho la kusema kwamba tuilinde amani yetu, tuilinde tunu yetu. Msiri na wana Msiri na wana, unasema sisi ni wana wa mama. Hebu tunyoshe mikono juu hivi, au tumechoka? Asionyosha mkono ndio yule yule tunasema. Msiri na wana, Msiri na wana, sisi ni wana wa. Yaani kwa mfano sisi kwenye bodaboda, kwenye maafisa usafirishaji tuna salamu yetu. Utawasikia watu wa bodaboda wachache wanawabugia nyinyi. Maksudi maksudi. Kuendesha pikipiki bila helmeti, kuendesha pikipiki umebeba mshikaki. Unaona? Kwa hiyo hii imeenda. Nakushukuru sana. Tuko pamoja.
Unajua Msiri ametengenezwa na watu wengi sana. Na huwaga nawaambiaga watu, mimi kila nikiangalia nyuma sioni ndugu zangu, naona washikaji zangu, namuona Diana kutoka BBC yupo hapo, rafiki yangu kutoka tuko chuo. Kasi Best ameanza kunivalisha hivi tangu enzi hizo, au sio bana? Kakaangu Kabenda, kakaangu Robi, yani hao wote ni watu ambao ukisikia kwamba mimi nibeba maono, sio mimi peke yangu, ila kuna watu nyuma ambao wameweza kuniamini na mimi nikajiaminisha, si ndio? Yani mimi kama chambo tu. Yani kwa mfano kama hapa tungebuma, umeona kuna watu ambao ingekuwa iko hivyo, lakini huwezi kumzungumzia Msiri na Wana pasipo kumzungumzia Professor anaitwa Peace is the President. Kila Jumapili kuanzia saa 9 mpaka saa 12 pale Bongo FM tupo naye. Peace mwanangu, njoo hapa. Mimi siwezi kawashukuru wa Tanzania peke yangu, na wakati wewe ndo unagwaga unawapa ile darasa letu lile darasa huru, au sio bana?
Okay. Yeah. Yeah.
Huyu rafiki yangu anaitwa Peace, Naomba nimtambulishe kwa sababu mimi sina haja sana kujitambulisha, ni mtangazaji, ni voice over. Kama mmesikia yale matangazo aliyotumia yote, ukienda Bongo FM zile jingo zote, huyu ndo anafanya. Ninamkubali sana mwanangu, tumetoka naye mbali, lakini zaidi ya yote ni kwamba mimi niwashukuru sana na ninafurahi kuona kwamba mmeitikia wito, au sio bana? Nafurahi kuona kwamba mmenigeuza mimi kuwa chambo wa kuwaleteni maendeleo. Hii ni kama umempeleka nani, wanasema ng'ombe kwenye mto, si ndio? Kunywa maji ni hali yako. Naweza nikakuforce bwana njoo, ndio maana matangazo yalikuwa mengi. Wakina Mohamed yao matangazo yako yalikuwepo, wakina Kevin, wakina dada Maria, wengine wamesafiri kutoka nje. Baba yangu pale katoka nje ya mkoa kabisa, si ndio? Wapi samani nimesahau kidogo, ya Mkuranga hadi hapa na mpaka saizi yupo na ni mzee kabisa. Kwa hiyo tumefanya kazi ya maana, si ndio? Si ndio jamani? Ina maana tulichokifanya kina mashiko, si ndio? Yeah, kwa hiyo maana yake ni nini? Subiri nivue na miwani kabisa. Mmepiga makofi kama. Asante sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Sisi ni vijana, tupo kwenye 10 la mwisho. Ina maana miaka 30 and above. Tukizingua hapa wanangu, tumekwisha. Hatuwezi kuwa na ile dream kama walivyosema kwamba tupambane na miaka 40. Miaka 40 unakaa kwako, una usafiri wako. Yaani kuna namna upambanaji kwenye miaka 40. Sio kwamba utachill, lakini miaka 40 unakaa sehemu ambayo kwa sasa hivi unaweza ukapambana kuja kubadilisha maisha baadaye. Kwa mfano wengi wetu sasa hivi tuna watoto au mtoto mmoja, wengine hatuna, si ndio? Ndio inabidi tukaze sana. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa mmeipokea Msiri na Wana Show vizuri, na lengo lake ni kwamba tunahimizana fikra kwanza, ndio kitu cha kwanza. Tuone baada ya miaka 5 au 10 Tanzania yetu itakuwa wapi. Lakini kilichonifurahisha zaidi, Urumati ungeweza kuondoka, lakini mpaka sasa hivi bado watu wanataka kusikiliza. Sasa na mimi niwaahidi kabla sijamruhusu Peace naye atoe neno lake la shukrani kwamba huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Kuna mtu amechajiwa hela kiingilio hapa? Lakini si unaona tulivyokaa sehemu nzuri eh? Hata akili wewe unaweza kunote kabisa kitu ambacho kinachoongelewa hapa na ukakielewa. Wote ni VIP. Maana yake ni kwamba nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja MC aliniambia kwamba ukitaka kupanga dili kubwa nenda sehemu kubwa kakae. Yaani kama Mlimani City hivi, nenda Masaki, sijui kama unanielewa. Sasa sisi hatuwezi kuongelea mipango tukakaa sehemu ya kiloko. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo hata mwenyewe mindset yako inaanza kubadilika hapa kwamba tunapozungumzia Msiri na Wana Conference unapata picha gani? Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo ina maana mazingira, ina maana sisi wote hapa ndani ya miaka 5 mbeleni, I'm sure tutakuwa tumetengeneza matajiri kama 10. Ni wengi sana, hatutaki wengi, 10 tu ambao kupitia show yangu, kupitia hii conference watanufaika kupitia hichi tunachokifanya. Kwa mimi ninawashukuru sana. Asanteni sana kwa UTT. Jamani, tukawekeze. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui chochote kuhusu swala la uwekezaji, lakini UTT wametusupport sana. Kaka yangu David Mlokos popote alipo ametuma mwakilishi, alinipigia simu asubuhi kwamba amepata dharura anaenda nje ya nchi. Yule kaka Mungu ambariki sana, kwa sababu yeye ndo amefanikisha hivi vitu vyote ambavyo tunavyoviona kwa hapa, si ndio? Nyumbani kwetu TBC, kaka yangu nyenyuka pale. Kaka Abubakar amepambana kuanzia mwanzo, taasisi haijakuwa mpaka hapa tulipofika, na ni marketing manager pale, marketing officer wa TBC, ana upendo kabisa. Lakini nimelelewa TBC Bongo FM, rafiki yangu pale tunafanya naye kazi, au sio bana? Wote huko ni nyumbani na wamenisupport sana. Easy pia asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Amri the Business kutoka mtaa kwa mtaa. Siwezi kuwataja wote, lakini ninawashukuruni sana, ndio endeleeni kutusupport, na wale walioshindwa tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu ili kesho waweze tena, si ndio? Mwisho wa siku mimi naitwa Msiri Brain kutoka Msiri na Wana Foundation. Huu ni mchongo wa wana. Huu ni mchongo wa? Huu ni mchongo?
Wawana. Wawana.
Yaani huu ni mchongo wako wewe, au sio bana? Na imani katika yote yaliyozungumzwa na wazungumzaji wote, kuna kimoja tu utaondoka nacho na ndicho hicho hicho ulichokifuata na kitakusaidia kwenye maisha yako. Peace, nikukaribishe naye chochote.
Asante brother.
Asante sana.
Bana, mambo vipi aisee? Tuko vizuri. Mimi na vitu kama vitatu tu hivi vya kuzungumza. Kwanza niwashukuru sana kuweko hapa kwa sababu Hii yote ni faida, hakuna hasara hapa, mzee wetu amesema. Lakini cha pili ni share na wewe vitu viwili. Cha kwanza, katika kila kitu, brother amesema amani, afya, lakini kuna kitu kinaitwa upendo, love. Yani love, ukiwa na love hata wewe mwenyewe automatically unakuwa blessed. Yani ukiwa na love. Msiri pale alivyokaa, kama alivyosema mwenyewe, mbeba maono, yeah? Kuna brother Lobby pale, kuna watu wengine kibao. Sio lazima, tumesikia story nyingi za kina Frank na Vunja Bei. Sio lazima wewe uwe icon, lakini kila mtu Mungu amempa kitu chake. Mimi ni voice over artist, nafanya matangazo, nafanya promotion, nafanya creative designs na vitu vingine. Mimi siwezi kuwa kama Msiri ambaye anakaa in front of people, anajuana na watu wengi sana, lakini Msiri hawezi kufanya ninachofanya mimi. Mimi siwezi kufanya anachofanya Robi. Robi ni mwandishi mzuri sana. Hizi project anaziandika, yani huwezi kujua hata kidogo nini ameandika. So ukiwa na love utakubali kwamba okay, namtanguliza brother awe namba 1, mimi nitakuwa namba 2, huyu atakuwa namba 3 ili gurudumu lisonge. Tatizo la maskini, unataka kumove solo, yani hutaki kushare, hutaki kuwa na kugawana, lakini hakunaga kampuni ya mtu mmoja, hakuna kabisa. Lazima kwenye ku achieve dream kuna visionaire, yule mbeba maono, si ndio? Alafu kuna supporter wa vision, lazima awepo huyo mtu. Kwa hiyo kampuni ili ikuwe, it only needs two people. Wa kwanza mwenye vision, wa pili ni gurudumu la watu wengi ambao wamekubali kusupport ile vision ya ule mmoja. You understand? Kwa hiyo kwanza ukiwa na love utakubali kwa okay, mimi na support vision ya mwana kwa sababu yeye anaona twende. Kuna vitu vingi tumejaribu kufanya, tumefanya, yani tumeaswa sana. Yani mpaka hii jambo linakuja kusimama hapa, yo tumeanza mbali sana, yani sana sana. Kwa hiyo mpaka hii achievement tunaona ni blessing kinoma. Kwa hiyo wherever you are, jinsi gani upo, never give up. Kama mzee alivyosema, yani utafutaji haujawahi kufikia kikomo. Mimi nikupe tu mfano mdogo sana. Miaka minne mitatu nyuma, hata sio mbali, hapo nyuma tu, na diary yangu ukifungua mwisho kabisa nimeandika maneno manne. Nimeandika, Mungu, nimekukosea nini? Tatizo langu ni nini? Kwa nini mimi sifanikiwi? Nilikuwa nimekaa kwenye chumba, empty room, sina hela ya kodi, sina hela ya kula, sina hela ya kufanya chochote. I am zero. Unajua nikisema zero kwamba benki una, cash una, kwenye simu zero. Na najua watu wengi hapa wamepitia hiyo situation, na ambapo mimi nilikuwa media personality mkubwa sana mkoani. Baadaye nikaja kuresign kwa sababu ya changamoto za COVID na vitu kama hivyo. Nikaja kuwa zero. Watu nilikuwa nao wengi sana, hapo ndipo unaona kwamba no one is there. Kwa nikaandika hiyo, nilikuwa na uchungu sana, nikaandika kwa mwisho wa document hiyo diary yangu. So lakini mwisho wa siku nikasema, you know what? Kwenye maisha, maisha yanakuhitaji wewe. Yani it needs you, you need you. Yani hauna mtu mwingine unamhitaji. Unahitaji wewe ili kumove kwamba okay, naamka sasa, naenda. It's me. Alitoa MC Ruvanda, alikuwa anatoa hela hapa. Ile action, it needs you kuamka and kwenda. Leo nafanya kazi kwenye, mimi nafanya kazi kwenye multimedias. Mimi sifanyi kazi Bongo FM au TBC. Lakini utaniona kwenye media kama 5. Zote nawafanyia kazi ya creative, ya kutengeneza matangazo, sauti na vitu vingine kama hivyo. Lakini I decided kwamba you know what? I say haijatosha, mimi sibaki hapa. So I took one step. Kwa hiyo kutoka miaka mitatu nyuma ambapo nilikuwa na zero mpaka nikaamua nimuulize Mungu personally. Sasa hivi I'm right here, you're driving, unaendesha gari, unapanga nyumba nzuri na nini. It was a decision. Ilikuwa tu ni maamuzi. Kwa hiyo angalia nini unacho. Mimi alafu kingine tunachokosea wazee, tuna play mavitu mengi. Yaani wewe unacheza mchezo, si wewe unafanya hiki. Yaani unafanya mavitu mengi. Siku zote mimi baada ya kuja Dar es Salaam kuanza kufanya kazi kwenye media kubwa, niligundua kitu kimoja.
Mimi ni mtu wa sauti na mtu wa matangazo. Niligundua kitu kimoja. Zamani media za huko mashambani unaandika script wewe, unafanya authorization wewe, kila kitu wewe. Media kubwa nikagundua kitu kimoja tu, namalizia MC. Jamaa wanagawana majukumu. Yaani kuna kitu kama wewe Peace hauko na akili ya kuandika script, usilazimishe, mpe mwandishi wa script aandike. Wewe kama sehemu yako ni voice over utafanya. So wherever you are.
Yes, wafuatao naomba tuokoe muda, tutaanza na Kingdom Protocol Agency, Ananja Compensation Foundation, lakini pia tuna cheti cha Strong Dry Gin, hii kinaenda kwa Matt Super Brand mwakilishi.
Mzee kaondoka, inabidi kachukue kwa niaba ya Akamchukulia. Kwa niaba ya Shika vizuri.
Tuna zawadi kwa ajili ya Bongo FM, Bongo FM, lakini pia Adronic Alphonse Kiawa, Eradson Nyalusi, Rodrick Nabe, mwakilishi wa Rodrick Nabe, Caspol, tuna cheti kwa ajili yako. TBC 1, Radio 5, Anton Luvanda, Kelvin Kibenje, Elizabeth Chibwana, Ezra Bukemanyi, David Mulokozi, mwakilishi wa Mati Super Brand kwa ajili ya kumpokelea Mulokozi, Jafet Makau, Ebeneza Johnny Kaitira, Jackson Peter Nyalusi, Muhammad Sameja, mwakilishi wa Ease Product, Miriam Joffrey, Neema Judith Balingila, Women's Vision Platform, Women's Vision Empowerment, Asante, asante